Yako hapa Etago, lakini kupitia mtandao anafanya kazi Marekani, anafanya kazi Ulaya, na ako tu hapa South Mugirango analipwa na dola. Tunaelewana jameni? We have a comprehensive plan on how we are going to engage our young people in employment, something that we have never done as a country because we have always taken for granted that the young people will somehow find jobs. But we must be intentional. We must be deliberate on creating jobs and opportunities for work for the young people of the Republic of Kenya. Mnataka tuendelee na hiyo kazi jameni? Tuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Na ndio mimi nataka niwaambie ya kwamba ndugu zetu watu wa hapa Kisii, tusikubali siasa ya kupiganishwa, tusikubali siasa ya fujo na kupigana na kuharibu mali na kuharibu biashara. Mimi nawauliza tuungane, siasa imekwisha. Mimi nataka pia niwaulize viongozi wote wa taifa letu la Kenya, all of us who are leaders, we must be mindful about our country. We can compete, but we cannot sabotage Kenya. Kenya is greater and Kenya is our motherland. All of us, irrespective of our different viewpoints or political parties or political persuasions, we must never engage in activities that destroy property, that destroy life, that destroy business in Kenya. Because if we sabotage our economy, we have no other country to call home. Ni kweli ama si kweli? So mimi nauliza viongozi, hasa wale viongozi ambao hawa wanaopanga maandamano. Mimi nataka niwaulize jameni, nyinyi viongozi ambao mnapanga maandamano Kenya, watoto wenu hawako kwenye maandamano, wazazi wenu hawako kwa maandamano, familia zenu hawako kwenye maandamano, pesa zenu tu ndio iko kwa maandamano. Sasa nyinyi mnatumia pesa kulipa watoto wa wengine. Watoto wenu kwa sababu mnawapenda, mmewatuma bunge, wengine mmewatuma Ulaya, wengine mmewatuma sijui biashara gani, alafu mnachukua watoto wa Wakenya wengine, mnawabebesha mawe, mnawabebesha sijui silaha, wanaenda kupigana na polisi, wanaharibu mali ya watu, wanaharibu biashara zetu, wanaharibu Kenya. Alafu nyinyi mnafikiri ya kwamba mtapata faida ya kisiasa. Mimi nataka niwaulize hawa viongozi, tafadhali, we must, whatever it is, whatever disagreements we have, we must always be responsible to know we have one nation called Kenya, and we cannot sabotage or destroy our nation. And the same way you guys, vile nyinyi, the same way you guys are looking after your families, making sure that they are protected, making sure that they have jobs, making sure that they are members of parliament. I want to tell you, I too, I have a responsibility to protect the children of the rest of Kenyans. Si ni kweli jameni? Kama wao wako na, kwa sababu wanapenda familia zao, wanapenda watoto wao, wamewapatia kazi, wamewapatia sijui nini, pia na mimi lazima na niko na jukumu ya kulinda haki ya hawa watoto wa Wakenya wengine. Hawa mnawatuma waende wapigane mawe, waende wapigane na polisi, waende waharibu mali, waharibu dunia ya Kenya na wahujumu uchumi wetu. I have a responsibility to protect them. And therefore I want to say, na nawauliza vijana wa Kenya, wewe ukiambiwa ya kwamba uende upigane vita, huyo mwenye anakuambia uende upigane vita anakubebesha mawe, uliza yeye, wapi bibi yako kwanza? Wapi mtoto yako kwanza? Wakuje waongoze ndio wewe ufuate. Ama namna gani jameni? Tunaelewana watu wa Kisii? Tunaelewana watu wa Kisii? Hapo ndio tunataka tufikishane na hii maneno. So I want to ask fellow leaders, whatever it is that we are disagreeing about, you cannot engage in sabotaging the economy of the country. You cannot sabotage our motherland. You cannot destroy our country. Saa hizi hapa nimeambiwa na Osoro. Osoro amesema anataka tujenge barabara kutoka hapa Etago, si ndio? Iende Ikona, iende Geteni, iende Nyamaiya, si ndio? Hiyo barabara na tutajenga.
Na ameniambia kuna barabara ingine imekwama kutoka Nduru kwenda Nyabigeni kwenda mpaka Ikona, si namna hiyo? Na mimi nataka nimwambie Osoro nitapanga. Lakini leo asubuhi, wacha niwaambie, leo asubuhi nilikuwa na mgeni kutoka China. Today in the morning. Sasa huyo mgeni wa kutoka China ananiuliza, tunaona inapangwa ile barabara tumewasaidia kujenga, tunaona mnachoma. Sasa nyinyi bado mnataka tuendelee kujenga na nyinyi hizi barabara ama hamuzitaki? Kwa sababu tunaona mmechoma expressway, mmechoma barabara sijui wapi, mmechoma barabara sijui wapi. Na sasa mtu akikuuliza maswali kama hiyo utajibu namna gani? Mimi nitaenda kutafuta pesa ya kufanya hii kazi yote. Maswali mimi naulizwa, wewe unakuja kutafuta pesa ya kwenda kufanya mabarabara ambayo itachomwa na wakora? Sio, ni maswali ngumu sana. So we must be responsible, because we cannot be building infrastructure that is destroyed by hooligans and crooks and people who have been sponsored to go mayhem and anarchy in our country. And those behind sponsoring this mayhem, they should be ashamed of themselves and they should forget about what they are looking for. We want a peaceful nation. And we want a nation that we compete on ideas, not compete in violence. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba uongozi haipatikani kwa mashindano ya vita, inapatikana kwa mashindano ya sera na kura. Na si tulipiga hiyo kura jameni tukamaliza? Ama hapa South Mugirango kuna yenye mlibakisha? Kuna yenye mlibakisha ati tutapiga baadaye? Si tulipiga moja tukamaliza? Ya MCA tulimaliza, ya bunge tulimaliza, senator tulimaliza, governor, ya rais mkamaliza. Ama namna gani? Uchaguzi sio hiyo peke yake, si uchaguzi iko ingine. Kwani wameambiwa hakutakuwa na uchaguzi tena Kenya? Si itakuwa 2027? Ama namna gani? Na nyinyi si mko area? Na nyinyi si ndio mafundi wa hiyo maneno? Si mtajua vile mtafanya 2020? Ama wamesikia ya kwamba mmesahau vile mtafanya? Si nyinyi mnajua vile mtafanya? Yule mtu amefanya kazi, mnajua vile mtafanyia yeye. Yule mtu amezembea na kupanga maandamano, mtamnyorosha vile mnajua vile mtamnyorosha. Ama ni aje watu wa hapa Kisii? So mimi nataka niwaambie ile kazi yote tumepanga na huyu muungwana wenu Osoro. Ameniuliza pia anataka mataa hapa Etago. Tutawapatia mataa. Hata Ikona tutawapatia mataa. Hata Nyamaiya tutawapatia mataa. Hata ulisema Mocho? Mochengo. Nilisikia ukisema Mochengo. Mochengo tutawapatia mataa. Si namna hiyo? Na wewe unajua mahali wewe sasa mtu mdosi namna hii bana wewe. Si unajua vile mahali ya kutoa hiyo mali yote? Huyu akisummon wewe hata mawaziri wanakimbia sana kwa sababu huyu anaweza kuwapangia huko bunge mambo ikaharibika. So tutapanga namna hiyo, hiyo kazi yote tutashirikiana pamoja na nyinyi, na nyinyi kama wananchi wa hapa. Mjue mimi nawapenda sana, tunawapenda sana. Leo sikukuja na deputy wangu, nimemtuma anaenda kazi ingine kule Rome ya kupanga vile tutazalisha chakula, na sisi wote ni team moja. Tunaelewana jameni? Mwisho kabisa, huyo Osoro ameniambia kuna kina mama wamejipanga, si ndio? Na nyinyi kina mama si mmesikia? Niko na pesa nyingi kufanya biashara, nyinyi tu mjipange. Mjipange namna hii, namna hii, namna hii, mimi nitawapanga. Sawa? Si mnajua mimi ni mtu ya mpango. So mjipange vizuri, lakini kwa sababu nimefika hapa leo, huyu mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ameniambia atawapatia shilingi milioni 1. Deputy President wangu amesema ata wewe Osoro, si unajua ofisi pale Annex, uende uchukue milioni 2 ya Deputy President ya hawa kina mama. Na mimi nitakuachia shilingi milioni 5 ya hawa wa mama. Si ndio? Hiyo. Na isipotosha utaniambia, si ndio? Tumeelewana jameni? Watu wa hapa Etago tumekubaliana? South Mugirango tumekubaliana? Ya mwisho pia Huyu mjumbe wenu amenipitisha hapo kwa shule, akaniambia hapo shuleni nahitaji maneno maneno maneno. Haya, ameniambia kuna shule ingine inaitwa Mariwa, ameniambia kuna shule ingine inaitwa Tabaka, ameniambia kuna shule ingine inasema inaitwa Nyabi nini? Nyabigondo. Si ndio? Alafu kuna ingine moja nimesahau jina yake. So na ingine, so wewe Machogu. Sasa unajua huyu mtu ni mtu mkubwa sana huko kwa serikali yetu. Tafuta milioni 30 akuja apangie hiyo mashule huyu. Sawa sawa. Huyo mjamaa atapanga, wewe Osoro utaandika hesabu na isipotosha unarudi kwangu na kupanga. Si ndio? Si namna hiyo jameni? Ama nyinyi mnatakaje? Si namna hiyo? Si tupangane namna hiyo? So mjue jameni, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mimi siendi sana, nitarudi hapa tena kwa sababu mimi nataka tujenge msingi kamili, watu wa Kisii wajue ya kwamba serikali hii ni serikali yao. Hawa viongozi wote kina Ongwae wako hapa, kina Omingo Magara na wale wengine wote nani watu, nimeona Sam Nyamweya yuko area hapa. Ule huyo kazi yake iko jikoni, wewe usisumbue mimi sana wewe. Huyo mtu amenikaza sana, hata I'm telling you I can't sleep. Huyo muungwana wetu huyo. So hawa watu wote mimi nasema tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Tukifanya kazi na hawa wazee wote iko makosa jameni? Si tushirikiane? Tulizeni boli. Si ndio? Unajua niko na vijana wengi hapa wako damu yao inachemuka, saa zingine wanataka lakini pole pole. Si namna hiyo? Sisi tunataka tuunganishe watu wote ndio tuweze kutembea safari moja. Mimi nashukuru hapa viongozi wa kutoka Jubilee. Jubilee ni chama yetu, sisi ndio tulitengeneza, tutashirikiana na wao kuendesha serikali. Na sisi wote ni ndugu moja jameni. We want to work together as a nation and build a united, prosperous Kenya. So asanteni sana watu wa hapa South Mugirango, Mungu awabariki. Nyasaye abaseseni. Asante.
Asante sana.